Mwendo wa saa 5. Mchuuzi wa barakoa Boniface Mwangi Kariuki alipigwa risasi kichwani na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya tarehe 17 mwezi Juni mwaka huu. Anatarajiwa kuzikwa leo katika kijiji cha Kariara, Kangema, kaunti ya Murang'a. Mazishi hayo yanafanyika chini ya ulinzi mkali wa polisi, huku gari la kusafirisha mwili wa marehemu likielekea nyumbani kwa familia yake likifuata na maelfu ya waombolezaji. Haya yanajiri baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP kuidhinisha rasmi kesi ya mauaji dhidi ya Constable Klinzy Masinde Barasa kuhusiana na kifo cha Boniface. Mshukiwa mwenza Duncan Kiprono aliachiliwa huru kufuatia ukosefu wa ushahidi. Kariuki alipigwa risasi kwa karibu kichwani, akafanyiwa upasuaji katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na kulazwa katika chumba cha wagonjwa wenye hali ya mahututi kwa muda wa wiki 2 kabla ya kuaga dunia. Mwanahabari wetu Robert Gakure yuko katika eneo hilo na sasa tunaungana naye kwa njia moja kwa moja ambapo mazishi haya yanaendelezwa ya Boniface Mwangi Kariuki. Robert Gakure, kama unanipata, usukani kwako, mazishi yamefikia wapi na wanafamilia wanasema nini kuhusiana na kifo chake?
Naam, shukran. Na moja kwa moja na kupokea kutoka eneo la Githunguri. Hapa ni katika eneo bunge la Kangema, na kama mpiga picha wetu anavyoweza kukuonyesha ni kuwa matayarisho yote yamekamilika ya mazishi yake Boniface Mwangi Kariuki, kijana mwenye umri wa miaka 21 ambaye alipigwa risasi kwa karibu na afisa wa polisi mnamo tarehe 17 Juni wakati wa maandamano jijini Nairobi. Na kwa sasa ni kuwa wakazi na vile vile waombolezaji wanaendelea kufika polepole ili kushiriki katika hafla ya mazishi ya mwenda zake Boniface Kariuki. Na masaa ama dakika chache zilizopita tumeweza kupita gari ambalo limebeba mwili wake Boniface na vile vile waombolezaji waliokuwa wameshiriki katika kwenda kuchukua mwili wa Boniface, na maafisa wa polisi wameweza kuhakikisha kuwa wameweka usalama, wanapiga doria katika miji tofauti mbalimbali kutoka mtaani Murang'a kuelekea barabara ya Kiamara kukuja hadi hapa Githunguri ili kuhakikisha kuwa usalama umezingatiwa, usalama umehakikishwa, na kila kitu ama mambo yote, shughuli yote itaweza kukamilika kwa njia iliyofaa. Tunaendelea kufuatilia hafla hii ya siku ya leo ya mazishi yake Boniface Kariuki ili tuweze kukaa tukikufahamisha yale ambayo yatatokea, viongozi mbalimbali ambao wataweza kuhudhuria hafla ya mazishi siku ya leo, na vile vile mambo yoyote ama matukio yoyote ambayo yataweza kutokea katika hafla hii ya siku ya leo. Ni taarifa ambayo tunafuatilia na pindi tu mambo yatakavyokuwa yanatokea tutaweza kukufahamisha kwa njia iliyo sawa. Ni hayo tu kwa sasa kutoka hapa kijiji cha Githunguri, Karirao, eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a. Nikiregesha usukani kwenye studio, jina langu ni Robert Gakure.
Naam.